Mnapanga mipango vipi? Kwanza sare ya leo kwako wewe umeipokea vipi?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumevuka raundi ya kwanza kwenda raundi ya pili. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo tunashukuru. Lakini pili, watu wengi wamekuwa wakilaumu kwamba mwalimu anachelewa kufanya sabu na wengine walikuwa wakiomba kwamba mwalimu afanye sabu. Binafsi ningependa kusema tu kwamba mimi kama mimi, kwa mawazo yangu, nisingependa kuingilia taaluma ambayo mimi sijaenda hata shule kuisomea hata darasa hata moja. Kwa hiyo ile ni taaluma ya mtu. Na ndio maana ukiangalia mwalimu anakwenda kufanya sabu ya Kagere tayari zimebaki dakika 2. Kuonyesha nini? Kwa sababu anaona ujumbe umeshafika kwa mashabiki, ngoja niwaridhishe. Lakini haikuwa sababu ambayo haikuwa na maana yote na faida. Sawa, na ndio maana hata ukimwona Bocco alipokuwa akicheza alikuwa anajaribu kukaa na watu wawili wale jamaa mabeki wale walikuwa watoki, kwa sababu Bocco alikuwa anakaa nao. Kwa hiyo ilitusaidia timu kuweza kucheza na kupandisha mashambulizi.
Okay, Meddie Kagere unahisi leo alikuwa na nafasi ya kwanza au mwalimu kwa sababu yeye ameshasema toka mwanzo wa msimu kwamba nafasi yake kubwa anampa Bocco.
Kwa kweli mimi kama mshabiki mara nyingi huwa nahudhuria kwenye mechi. Kwenye mazoezi tuna asilimia ndogo sana kwenda kwenye mazoezi kujua performance ya mchezaji ameperform kwa kiwango gani. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Meddie Kagere angeweza kuanza Bocco akae nje. Mwalimu anamwanzisha mchezaji kutokana na jinsi alivyo perform mazoezini na kupokea maagizo yake.
Lakini Meddie huku aanzi, lakini pia kama unakumbuka katika mchezo wa kimataifa aliitwa na timu yake ya Rwanda na aliweza kuanza katika michezo yote miwili. Hauhisi kuna tatizo?
Sidhani kama kuna tatizo.
Kwa ni halisia tu Meddie kukaa sabu.
Na ndio maana nimekwambia kwamba mwalimu anamchezesha mtu kutokana na performance anavyo mazoezini.
Nini wakifanye Simba katika mchezo unaofuata?
Tunajipanga kwa ajili ya raundi ijayo. Tunajipanga kutokana na timu ambayo tunaenda kucheza nayo, basi tutajipanga kutokana na mpinzani wetu anayekuja.
Nikushukuru.
Asante.
Tumalize hapa mwanangu. Inakuwa bana vipi mwanangu, matokeo umeyapokeaje?
Kama kawa. Mimi kama mimi matokeo kwanza namshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri kwamba kwa kuwa Simba imetoka katika hatua ya mwanzo imeingia katika hatua inayofuata, hilo ni jambo la kushukuru kwanza. Yeah.
Tumeona mashabiki walikuwa wanalalamika sana sabu ya Kagere. Mwalimu amefanya sabu dakika 2, wengine wamesema kwamba amekosea. Wewe kwako umechukulia vipi?
Mimi ndio maana nasema pale pale kwamba mwalimu huyu na kikosi hichi ndio kilichofanya vizuri Nigeria kikaweza kupata goli moja. Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu ni mbinu ambayo yeye alioingia nayo kuhakikisha lile goli moja lake analilinda na timu inaweza kuvuka. Kwa hiyo swala la nani ya kucheza mpira ukuwa mzuri, hiyo ni mbinu ya mwalimu. Mimi naamini kabisa hata timu kama ingecheza labda pira biliani tulizoea, alafu mwisho wa picha wajomba wakapata goli, alafu tukatolewa kwenye matuta, hamna mtu ambaye angeweza kumuelewa mwalimu. Mimi naamini zile mbinu za mwalimu ndio yeye alofanya kwanza kuweza kulinda goli lake na kuweza Simba kuvuka. Mimi naamini kabisa kwamba Simba ina kikosi kizuri na wana Simba tujitokeze kuja kuisupport timu yetu. Naamini Simba itafika mbali katika mashindano ya klabu bingwa.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao leo wametokea lakini wameangalia mpira vizuri au hamjawaletea vurugu yoyote?
Hiyo ndio maana wao wanaona aibu kwa sababu wao wamejiwekea tamaduni kwenye game zao, tukienda wanatuletea vurugu. Lakini sisi tunawaambia wao wanatupiga kwenye mashindano ya ligi kuu. Sisi tuna mashindano ya klabu bingwa kwamba huku watu wamewekeza pesa lakini wanakuja na tunaangalia nao mpira na tuwabuguzi. Jana wamejitokeza airport, wamewapokea wageni, wamewapeleka hotelini, lakini sisi tumewaonyesha kwamba si Simba, si ni maprofessional kuanzia timu mpaka mashabiki. Na ndio maana wamekuja leo wameangalia mpira, wameondoka na aibu yao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kupitia Simba hii kimataifa watakuja na watakuwa wanaondoka na aibu kila siku. Ni hilo tu, hamna lingine.
Haina noma mwanangu.
Nashukuru sana.
Kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida, yani burudani.
Mchezo kijumla umeonaje? Mmetoa sare lakini Plateau tumeona amebadilika sana katika uwanja wa Mkapa.
Ujue kila mchezo kocha na plani yake, kwa sababu tulishavuna kule kwao. Kwa hiyo kocha amekuja na plani yake kwamba tuwashambulie kwa kushtukiza, kwa sababu wale jamaa sio wabaya, wale jamaa ni wazuri, wanacheza kitimu. Kwa hiyo lazima kocha aje na plani yake, kwa sababu tushapata matokeo kwao. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuforce sana, ili kwamba kwa sababu ushindi tuliokuwa nao tayari tushakamata pointi 3 na ndio muhimu. Sisi tumeshapita draw yetu sisi kwa natubeba. Kwa hiyo tulikuwa tuna wasiwasi sana. Ndio maana hata vijana walikuwa watoki jasho sana kwenye kushambulia, wanaenda kwa kuplani yani.
Okay. Mmeshinda hapa na raundi inayofuata mnaweza mkakutana na Platinum ya Zimbabwe ambayo na Mtanzania Elias Maguri, lakini Donald Domo Ngoma ambaye alichezea Yanga lakini pia akachezea Azam. Ushauri wako kwa benchi la ufundi, kipi ambacho unawashauri?
Yani ni kwamba tayari kocha akishajua anayokutana naye ni nani. Na Simba ina kikosi kipana kama unavyoelewa kwamba tuna wachezaji bora kuliko hata wao. Kwa hiyo tunachoamini kwamba wachezaji wetu kwa uwezo waliokuwa nao, yani wale hawatutishi. Ni wale ni watu wadogo sana. Tutapambana nao bila wasiwasi na matokeo yatapatikana, kwa sababu makusudio la klabu ni kwenda mbele, sio tuishie hapa. Hii ndio tumeanza na tunafika mpaka mbele, na plani ya klabu ni kufika nusu mpaka nusu finali.
Vinginevyo hata kuchukua kombe kama itawezekana.
Kwa hiyo unahisi inaweza kajirudia mkatinga katika hatua ya makundi?
Hiyo haina shaka. Hatuna wasiwasi nalo kwa sababu tumeshajipanga kwa hilo. Nadhani kama unaona klabu inazidi kuongeza kusajili. Inapoongeza kusajili plani yake sio kuishia hapa. Plani yake ni kuishia mbele zaidi. Kwa hiyo kusudio la klabu ni kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo tutegemee hilo, sio kufeli hapa.
Haina noma.
Asante sana.